Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Christina Gabriel Ishengoma. Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi nami leo nichangie hotuba ya Waziri wa TAMISEMI. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa sana anayoifanya katika taifa letu. Amenikumbusha maneno ya Biblia, ukisoma Ezra 10 mstari wa 4 inasema, inuka sasa, maana kazi hii inakuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe, na uwe na moyo mkuu ukaitende. Haya maneno yananikumbusha kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais, kwa sababu ameamua kuamka, ameinuka na kazi hii inamhusu yeye na ameenda kuitenda, na sisi tuko pamoja na yeye kuhakikisha kwamba kazi inafanyika. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kaka yangu Ino na wasaidizi wake wawili Ndugange pamoja na David. Wanafanya kazi kubwa sana kwenye wizara hii ya TAMISEMI. Tunawapongeza kwa sababu tunaona matunda makubwa ambayo mnayafanya kwenye majimbo yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Katibu Mkuu wa TAMISEMI Profesa Shemdoe. Kwa kweli profesa ni msikivu sana. Tunapoenda sisi wabunge tuna kazi zetu pale kwake, anatusikiliza, na hata ukimpigia simu anapokea wakati wowote, na hata akiwa hana nafasi anasema atapiga baadaye, na kweli anafanya hivyo. Nampongeza sana sana sana. Lakini kipekee Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana mkurugenzi mkuu wa TARURA kaka yangu Seif. Kwa kweli kaka huyu ni kaka wa mfano sana kwetu. Ni mtu anayesikiliza, ni mtu ambaye ukipeleka shida yake anatatua. Anawasiliana watu wa wilaya kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa salama. Mheshimiwa Spika, nami sasa nichangie kidogo kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Nianze na posho ya madiwani. Limezungumzwa na dada yangu hapa. Na mimi Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba madiwani wanafanya kazi kubwa sana kwenye majimbo yetu, wanafanya kazi kubwa sana kwenye wilaya zetu. Ni watu ambao wanasimamia miradi yote ambayo inapelekwa na serikali. Utamuona asubuhi Mheshimiwa diwani anajikokota na baskeli yake, anaenda kuangalia namna mradi umefikia. Leo lazima tutafakari, sisi kama wabunge ni lazima tutafakari kwa maslahi mapana sana ya waheshimiwa madiwani. Nimekuja na hesabu hapa ndogo Mheshimiwa Spika. Tuna madiwani 5287. Ukiwapa tu posho yao hata shilingi 800,000 kwa mwezi, kwa mwezi tutakuwa tunawalipa bilioni 4 na milioni 200, na tukikalikulete hii kwa mwaka tutawalipa bilioni 50.7. Ninaamini kwa serikali yetu inawezekana kuwalipa kiasi hiki madiwani ili waweze kufanya kazi nzuri kwa ajili ya Watanzania. Kazi kubwa sana madiwani wanafanya. Hata huko Mbeya najua wanakulindia jimbo na wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wewe Mheshimiwa Spika unapokuwa hapa wao wanafanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo linabaki kuwa salama. Kwa hiyo niseme sasa ni wakati mwafaka wa wizara kulichukua hili na kwenda kulifanyia kazi ili madiwani wetu posho yao iimarike, na wao hata wakienda halmashauri kusimamia miradi wawe na kitu ambacho wanaweza kujivunia. Lakini madiwani wengi wanatumia baskeli. Kuna haja hapa mwanzoni wanapokuwa wameshinda watafutiwa hata mkopo wa bila riba, walau wapate pikipiki. Madiwani hawa wanapoenda kusimamia miradi hii wawe na usafiri ambao sasa ni chanya kwao kutembelea vijiji, kutembelea kata zao ili waweze kusimamia miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, eneo lingine naomba nizungumzie kidogo sehemu ya afya. Nimesoma bajeti ya TAMISEMI. Nishukuru sana serikali kwa kutuletea vituo vya afya. Tuna kituo cha afya pale Busega tunajenga Ngasamo. Lakini kwa bajeti hii, Mheshimiwa Spika, waziri kwa kweli hajaweka kituo cha afya hata kimoja. Lakini niseme naibu waziri wa TAMISEMI kaka yangu Dugange amekuwa mganga mkuu wa mkoa wa Simiyu, anaifahamu kata ya Kabita. Kata ya Kabita hii ni kata ya kimkakati. Ni kata ambayo ina wapiga kura wengi sana. Ni kata ya pili kwa wingi wa wapiga kura katika jimbo la Busega. Ni muda mwafaka sasa Serikali ione kata hii ya mkakati kuipelekea kituo cha afya. Najua hatuwezi kujenga kila kata, lakini walau kata za kimkakati tuweze kupata kituo cha afya. Na mimi ukiniuliza leo nitakwambia kwa jimbo la Busega kipaumbele kianze pale Kabita. Lakini cha pili, kwenye jimbo langu la Busega tuna maboma mengi ya zahanati wananchi wamejenga. Tuna zaidi ya maboma 15. Lakini kwenye bajeti hii nimeona ukamilishaji wa maboma ya zahanati katika jimbo la Busega, nimepangiwa zahanati moja ambayo itakamilishwa. Sasa kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunaongeza walau tufanye kama ilivyokuwa mwaka wa fedha huu unaoisha, tupate zahanati tatu ili tuweze kuzipunguza zile zahanati ambazo wananchi wameanzisha. Wanatumia gharama kubwa wananchi, wanajitoa kwa mioyo, hawapati chakula muda mwingine, wanahakikisha kwamba wanatoa michango kwa ajili ya kujenga zahanati. Sisi kama serikali, sisi kama wadau ambao wametuchagua wananchi, sasa tuweze kuwapangia fedha ili waweze kukamilisha zahanati zao. Mheshimiwa Spika,
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Simon Songe, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
Mheshimiwa Spika, anachokisema Mheshimiwa mbunge wa Busega ni sahihi kabisa kwamba wananchi wamejenga majengo ya zahanati, vituo vya afya na madarasa ambayo wametumia nguvu zao na hata sasa yanashindwa kumaliziwa. Nguvu za wananchi zinapotea bure. Ninavyosema hivyo, kituo cha afya Msindo, wananchi wamejenga jengo la upasuaji Msindo, wilaya Namtumbo, mpaka sasa hivi bado hawajapata pesa ya kumalizia na jengo lile liko kwenye hatari ya kudondoka katika msimu huu.
Asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Lusengekile, unaipokea taarifa hiyo?
naipokea Mheshimiwa Spika. Lakini eneo lingine ambalo nataka nichangie ni eneo la TARURA. Pamoja na pongeza ambayo nimetoa kwa kaka yangu Sefu, lakini bado tuna kazi kubwa, ni lazima tuongeze bajeti sasa eneo hili la TARURA ili tuweze kutengeneza barabara zetu. Vijijini bado kuna kazi kubwa ya barabara. Mfano katika jimbo la Busega tumetengeneza barabara za kata zetu tatu, lakini kwenye makutano ya zile barabara kuna tatizo ya daraja pale Mwamigongwa. Sasa ni wakati sahihi kutafuta fedha zaidi ya milioni 500 tuwe tukatengeneze ile daraja ili tuwe na mawasiliano ya hizi kata tatu, kata ya Malili, kata ya Imalamate na kata ya Mkula pale kwenye makutano, ili kata hizi ziweze kufunguliwa. Tunapokuwa tunasafirisha mazao, tuhakikishe kwamba wananchi wanapata sehemu ambapo wanasafirisha mazao yao yakiwa salama. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna barabara inayounganisha mikoa miwili, mkoa wa Mwanza na mkoa wa Simiyu. Barabara inayoanzia pale Sayaka inapita Nyaruhande, inapita Badugu, inaenda mpaka Dutwa, mpaka kule Bariadi. Eneo hili pia tulitengee fedha ili tuweze kutengeneza kama ambavyo itakuwa imekusudiwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Macho Media, thamani kwa wote.